Kwamba kupewa funguo za ufalme wa mbinguni, tumepewa kutawala na kumiliki ufalme wake. Kwa maana yake ndio sasa tunaweza tukamchukua Mungu tukamweka kwenye kikapu changu, naweza nikamchukua Mungu nikamweka kwenye pochi yangu, naweza nikamchukua. Yaani hiyo imefanya watu wakamreduce, wakaipunguza thamani ya Mungu kwa sababu kuona tumepewa hiyo mamlaka ama tumepewa hizo funguo za ufalme wa mbinguni. Anasema nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Historia hii inayozungumziwa hapa inahusu mipaka ya utawala wa mwanadamu na sio mipaka ya utawala wa Mungu. Mimi siwezi kama mwanadamu kuingilia mipaka yake Mungu, ambapo sisi tuliookoka tumeingilia mipaka yake Mungu. Ndio maana watumishi wengi hawamtegemei Mungu katika yale wanayoyafanya, ama katika kama ni kuombea mtu, kama ni kufanya kazi ya Mungu, katika lolote hawamtegemei Mungu katika lolote wanalofanya, kwa sababu wameshachukua ile mamlaka ya mbingu wakaichukua ni yao sasa. Kwa hiyo yeye ndiye anayefanya na kumwekea yule mtu mtendewa ya amuone yeye kwamba ndiye mtendaji, kwa sababu amechukua ile mamlaka ya Mungu. Lakini sasa hapo ndipo mahali makosa yalipofanyika ya kuvuka ile mipaka na kuingia katika mpaka wake Mungu. Bwana aliposema ya kwamba anatupatia funguo, ambaye katika funguo hizo nikifunga duniani na mbingu nayo itakuwa imefunga. Inazungumzia habari ya majibu yangu katika yale nitakayokuwa nimefanya hapa duniani, mbingu itaalign na mimi katika yale ambayo nimeyafanya ya mipaka yangu, sio mipaka yake Mungu. Kiasi ambacho sasa mimi niwe Mungu kwa mtu na Mungu aondoke kwenye nafasi yake. Kwa hiyo sasa hicho ndicho ambacho Mungu anaitumia mamlaka yake ya kiutendaji. Kwa sababu gani? Mamlaka yake ya uumbaji. Kwa sababu gani? Amenyang'anywa uumbaji wake. Sisi watumishi wa Mungu tumemnyang'anya Mungu uumbaji wake, tukawachukua tukawafanya mali yetu. Kwa hiyo tukawafanya watu watuone ni sisi, na tukawaelekeza watu mioyo yao na macho yao ikatuelekea sisi na si kumwelekea Mungu. Sasa bila ile mamlaka ya uumbaji hawezi kumrudisha mtu kwenye nafasi yake. Ni kwamba anaitumia ile mamlaka kuumba upya ndani ya mtu. Baada ya kubomoa kile ambacho kimekaa ndani ya mtu, sasa anatumia sasa ile malighafi na ile mamlaka ya uumbaji aumbe sasa ndani ya mtu, mtu huyu awepo kutambua kwamba ni mmiliki, yeye ni mali yake. Kwa hiyo moyo wake umgeukie Mungu. Sasa hivi hata kama umebeba kweli gani, ukitenda afadhali ufuate mtu ambaye hajaokoka, anaweza akakusikiliza ambaye hamjui Yesu. Hakuna watu wabaya kama watu ambao walishaokoka. Hakuna watu ambao ni waasi kama watu ambao walishaokoka, kwa sababu walishavuka na ile mipaka ya wokovu, washaingia mbinguni, wameenda wakakaa kwenye ile nafasi. Kwa hiyo hata ukisema kwamba kweli ndio hii, yeye anakuambia kweli gani, amesha kama alifikisha Yesu kule mbinguni. Kwa hiyo yule mwenye dhambi anakuwa na afadhali kwa sababu hajui chochote. Unaweza ukamvuna yule, lakini sio mtu aliyeokoka. Na sisi ambaye tuliokoka, kwa sababu ya upotofu huo, upotevu huo ambao tumekuwa nao, ndio maana tunaangamizwa, tunapotea, tunapotezwa bila sisi kujua. Tunapotezwa tukifikiri twaenda mbinguni, lakini hatuendi mbinguni. Yako mambo mengi ambayo tunayaona kwamba ni ya kawaida, lakini yamebeba impact kubwa sana katika ulimwengu wa rohoni kuhusu maisha yetu sisi ya wokovu, ambapo tusipoweza kuwa makini katika kuyatambua na kuyatendea kazi, unajikuta na wewe uko ndani ya mkondo huo ukiwa unaelekea huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa nini Mungu Anatumia mamlaka yake ya uumbaji sasa hivi, ni kwa sababu amenyang'anywa uumbaji wake. Mwanadamu amemnyang'anya Mungu uumbaji wake, akajimilikisha yeye, kwa maana wale aliowabebesha dhamana. Sasa ndiyo tumeichukua ile dhamana, nikasema ni yangu, kwa hiyo nikageuza ikawa ya kwangu. Katika kugeuza mipaka kibao cha utendaji huo, hata nikavuka mipaka ya ama tukavuka mipaka ya utawala wetu, ni kwamba tumevuka mipaka ya utawala wa hapa duniani na tukaingia kwenye mipaka ya utawala wa mbingu kwa kupitia hizo funguo ambazo tulizopewa, kiasi ambacho funguo hizo hatuzitumii tena katika ile misingi ambayo ilikubalika ama ilitakiwa ama ilikusudiwa iweze kutumika, bali tunaitumia funguo hizo kwa jinsi nyingine. Ndio maana yani kwa jinsi nyingine, kwa sababu matumizi sasa tumehalifu matumizi ya funguo ambazo tulizopewa. Ni kwamba tumehalifu matumizi ya ile mamlaka ambayo tuliyopewa, ili basi ituwezeshe sisi kuishi hapa duniani na uweza wake Mungu kuwa pamoja nasi. Sasa kwa matumizi mabaya ya funguo hizo ndiyo ikatuingiza kwenye vifungo vya adui shetani. Kwa hiyo tukajikuta tumeingia kwenye vifungo vya adui shetani. Mbali na mamlaka yote ambayo naweza nikamgeuza mtu asimgeukie Mungu anigeukie mimi mwanadamu, lakini mamlaka hiyo ama funguo hizo nilizo nazo ambazo nazitumia kwa ajili ya kuwageuza watu mioyo hazina uwezo funguo hizo sasa kwa ajili ya kunigeuza mimi nikamwelekea Mungu. Kwa nini? Kwa sababu matumizi ya funguo hizo nimeyabadilisha. Sasa kwa sababu matumizi yake yamebadilisha, funguo hizo zinatenda kazi tofauti na zilivyokusudiwa, na kwa sababu hiyo haziwezi kufanya kile ambacho kilikuwa kimetakiwa ama kilichokuwa kimekusudiwa ama ambayo ndio ilikuwa ni kazi yake kufanya. Kwa maana yake sasa unakuta natumia funguo hizo, lakini kwa kutumia vibaya watu nawapeleka watu wanakuwa wana wa jehanamu mara mbili, nikiwa natumia hizo funguo ambazo haziwezi kuwageuza kuwafanya watu wa Mungu, watu kumgeukia. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimempa shetani mamlaka juu ya funguo hizo, ili yeye ndiyo aweze kutumia funguo hizo kwa jinsi yake. Ndio maana unakuta ile mamlaka ambayo ninayoitumia nazo funguo hizo sio mamlaka ya kimungu. Mtu yeyote ambaye, ndio sasa utakuja kuelewa kwa nini utakuta mtu amekaa tu vizuri, tuna yeye pale kakaa katulia kama maji ya mtungini. Ngoja bwana aanze kanisa, ama ngoja bwana watu waanze kuta mtumishi, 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 mtumishi. Mabega yanaanza kupanda polepole, mabawa yanaanza kuumbika polepole polepole polepole, anakabidhi funguo. Yakishaumbika na yakishafikia hatua fulani, ndiposa sasa anakuwa ni yeye sasa. Yeye ndo anakuwa amechukua ile nafasi, na kuichukua ile nafasi, wale watu sasa walioko chini yake wote watakuwa wanamfuata yeye. Wanamfuataje yeye? Kwa sababu roho itakayokuwa iko ndani yake ikitenda kazi itakuwa ndani ya wale watu ambao wako chini yake, kwa sababu yeye kakabidhi zile funguo ambazo alipewa kufungua nazo kwa mamlaka ya kimbingu. Yeye afungue duniani ili mbingu yake kwa mbingu iketi, original iko mbinguni, akifungua na mbingu inafungua. Anamkabidhi shetani funguo zile, kwa sababu atakuwa anafanya kazi ya kufungua kwa jinsi isivyo ya kimungu, na atakapokuwa anafanya kwa jinsi ile, ina maana Mungu hatahusika. Sasa swali ni nani anayehusika kufungua na funguo zile? Sasa ni yule sasa ambaye yeye amekabidhi kupitia jinsi alivyo na jinsi alivyokubali. Lakini wakati shetani anapoingia kwa mtu huyu na kugeuza na kumgeuza, Edward hawezi kujua, hatajua kabisa, mpaka mwisho nakuta analewa kabisa, ni Mungu aliyelewa kabisa, aoni, asikii na haoni kwamba anamhitaji tena Mungu, bali anaona yeye ndio anaweza.
Kwa hiyo hapo anakuwa ameshamilikiwa kabisa, ameshamfanyia kazi shetani ya kutosha na kumkabidhi shetani wale watu, kwa sababu sasa wale watu watakuwa wanapokea, wanafunguliwa ama chochote kile kitakachokuwa kinafanyika kwao, lakini mkondo sio mkondo wa Mungu, sababu mkondo wa Mungu wa utendaji wake hauambatani na mabawa kupanda. Mkondo wa Mungu wa utendaji unaambatana na mtu kushuka na kunyenyekea. Kwa hiyo anapojiinua mtu, anapojipandisha na kujifikisha wapi, automatically mtu huyu ameshajikabidhi mikononi mwa shetani na amekabidhi zile funguo mkononi mwa shetani. Kwa hiyo issue sio kwa namna gani utaona mtumishi ama utaona mtu anafanya kitu, ama utaona mtumishi sio anafundisha, sio anakemea mapepo, kwa sababu watu sasa wamechukua ishara ni pepo zikitoka. Hiyo sio ishara. Shetani naye anafanyaga maigizo yake, si anajigeuzaga kuwa kama malaika wa nuru. Sasa kujigeuza kuwa kama malaika wa nuru maanake ni nini? Ni maanake atafanya kile kile ambacho kingefanyika katika nuru, anafanya hicho. Kwa hiyo kama ni mapepo mtayaona kama vile anatoka, lakini hayatoki. Hata wakati mwingine wanakuja mapepo wenyewe ndio wanakuja wanakaa hapo, wanakuja wanakuwa katikati ya kusanyiko, na ikifika wakati wa kuombea watu ni wao sasa ndio wanafanya sarakasi zao, lakini nyinyi mnawaona ni watu. Kwa hiyo ni mchezo, yani inakuwa ni kama danguro la shetani inacheza mchezo hapo. Hakuna Mungu hapo, kwa sababu funguo kazishika nani? Kazishika shetani. Na kama funguo ameshika shetani, Mungu anatokea wapi hapo kufanya? Ni kwamba hamna. Sasa ndio maana anachukua mamlaka yake ya uumbaji ili aumbe kwa upya ndani ya mtu, ndani ya watu hawa ambao wamegeuzwa wakafikishwa kwenye hatua ambayo hawamjui. Yani watu wako ndani ya kanisa, watu wako ndani ya wokovu, lakini hawamjui Mungu aliyewaokoa. Sasa lazima arudishe ile mamlaka, na ili arudishe ile mamlaka, anatumia ile mamlaka ya uumbaji ambayo ilikuwa ni mwanzo, kwa sababu hawa watu ama sisi katika kuokolewa na kuishi katika wokovu ambao hatumjui ambaye aliyetuokoa, ina maana tunaishi katika anguko. Lakini kusudio kama ambavyo tulijifunza na darasani na watu ni kwamba tunatakiwa tuishi kabla ya anguko, na kabla ya anguko inatakiwa ile mamlaka sasa ya uumbaji iweze kutenda kazi, ili mimi nirudi katika nafasi hiyo, niweze kupokea ile nguvu, niweze kupokea ule uweza ambao utakuwa ndani yangu kiasi ambacho ile mamlaka ya kumiliki ambayo nilipewa iweze kuwa nayo. Udhihirisho na uthibitisho ya hiki ninachokisema niliangalie kanisa linalozunguka likiwa halina matumaini, kanisa linalozunguka likiwa limekata tamaa, kanisa linalozunguka likiwa halina majibu, halina majibu, na hata linalozunguka halipati majibu. Kwa hiyo kila siku inapoitwa leo linaendelea kupoteza mwelekeo, kwa sababu majibu ambao wanalitafuta hawawezi ama hatuwezi kuyapata, kwa sababu funguo ambazo zilitakiwa zifungulie majibu yao katika ile mipaka yangu mimi, ambaye ndio kama ni mtumishi, kama ni nani, amezishika shetani. Na kama amezishika shetani, hakuna majibu yatapatikana hapo kwa kanisa. Na hapo ndio unakuja kuona kanisa linavyohangaika leo, haliwezi kurudi kwenye misingi ya Mungu mpaka hiyo mamlaka ya uumbaji iingilie kati, kwa sababu hao watu nafsi zao zimeibiwa na ni nafsi ambazo zimefungiwa kuzimu. Kwa hiyo lazima Mungu ainuke na mamlaka yake ya uumbaji afanye kitu kipya ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitaki injili ya kuhubiriwa, haitaki injili sio ya kushuhudiwa, inahitaji mamlaka. Ndio maana kipengele hichi B kinazungumza habari ya hiyo mamlaka ya uumbaji itakayoinuka na kutenda kazi ili uumbaji wa Mungu uweze kurejea mahali pake. Kanisa lirudi litoke hapo kwenye anguko, kwa sababu kama Yesu alikuja ili tusiishi, tuondoke kwenye misingi ya anguko, turudi kwenye msingi wa Mungu, na kanisa bado liko pale kwenye msingi wa anguko. Wewe unategemea nini? Sio tunasema kwamba Yesu alikuja lakini imefeli. Sio kwamba Yesu amefeli. Something, kuna kitu kimeweka makosa mahali fulani ambapo hatujui kimeweka makosa.
Na kwa sababu anakuja, anataka arudishe utukufu wake kwa kanisa lake. Na utukufu sasa, sikiliza, injili imehubiriwa mpaka watu wamezoea masikioni mwao. Hata waliokoka wakisikia injili wanapita zao. Kwa nini? Ishazoeleka. Hakuna kitu kinafanyika ndani yao kwa sababu nafsi haiko, kuzimu imefungiwa. Lakini ile mamlaka inayoshuka sasa hivi, kila mtu atashtuka, kila sikio litasikia, kila moyo utashtuka. Aha, kila mtu itapiga pigo kwake. Kama alikuwa amelala usingizi ataamka. Kama alikuwa hajui nini kinaendelea atajua nini kinaendelea. Hiyo ndio mamlaka ambayo Kristo Yesu anakuja kufufua nayo kanisa, ili kurudisha kanisa kwenye ule msingi wa utukufu wake. Kanisa litembee katika ule ushindi uliobeba utukufu. Kanisa liweze kukaa katika ile nafasi yake ambayo nilisema wakati Bwana akiniita miaka hiyo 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 isiyokuwa na jina, sikumwelewa alivyokuwa anasema rudisha kanisa langu kwenye nafasi yake. Namuelewa kile ninapoitwa leo ninapoendelea na utumishi, na hata leo nimemwelewa tena kwa lugha nyingine ya kwamba anakuja kwa mamlaka ya uumbaji kurudisha kanisa lake kwenye nafasi yake, ile nafasi ambayo mtu aliyeokoka ndio anatakiwa akae hapo. Sikiliza nikueleze, mtu aliyeokoka ilitakiwa ukipita mahali, sio mapepo tu yajue kwamba umepita. Hata mtu ambaye amevaliwa na pepo ndani yake, yeye atambue kwamba kuna huyu mtu ana Mungu ndani yake. Lakini kama leo mimi sijasema tusikae nao, pengine ndugu zetu hawajaokoka, lakini kama leo unaweza ukakaa na mtu aliyeokoka na hakuna ambaye hajaokoka na hakuna kitu kinatokea, hakuna mshtuko wowote, hakuna, yaani kama vile mnagusana, mna spirit, kuna spirit ambazo zinashabihiana ndani yangu na ndani yako. Kuna mahali kuna makosa. Siku moja nilienda Mloganzila, hiyo hospitali Muhimbili ya hapa Kibamba. Nilienda kuangalia mgonjwa, jirani yangu tulikuwa naye kule Moshi, akawa amehamia huko Dar es Salaam, akaumwa, akawa amelazwa hapo, nikaenda. Sasa mimi hilo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuingia kwenye hiyo hospitali. Sijui watu ziko wapi, sielewi nini, nikauliza, nikapelekwa hospitali ghorofa pili, nikafika pale. Sio nikakuta sijui kulikuwa na nini, lakini madaktari ilikuwa ni saa 7, lakini daktari alikuwa ndio anapita rounds. Sasa sijui walichelewa ama ilikuwaje. Basi kwenye corridor watu wakawa tumejaa pale, kila watu wenye wagonjwa wao wanasubiri, au wamekuja na hiki, wamekuja na hiki. Mimi nimekaa na wale wa familia ya huyo mtu, kwa sababu tunajuana. Nimesimama hivi, sina hili wala hili. Nimekuja dada akaja akasimama hapa. Ghafla nashangaa chini mapepo yanaanza kulipuka. Sasa nikashindwa kuelewa nini nini. Sasa nasema hapa niko hospitali, mazingira niliyoko yako nje ya mamlaka yangu. Mtu mwenyewe simjui, kwanza hata sijui yuko na nani. Kidogo nikaona wenzake kumbe walikuwa na ndio huyo mgonjwa, kumbe ndio alikuwa amesababisha tumekaa pale, kwa sababu walikuwa na madaktari. Sasa wale waliokuwa naye ndani, nikaona mmoja ametoka mbio ndio amekuja nini nini, sijui anafanya nini, nikamuinamia nikamwambia samahani, utaniruhusu nimuombee? Akasema muombee. Nikaanza kuomba. Nikaomba akatumia jina la Yesu. Alitoka mwingine kule ndani mwanamke. Akasema kama unaomba omba, lakini usitumie jina la Yesu. Sijui alitaja jina fulani, maruhani, sijui maruhani sijui gani. Akataja haya maruhani sijui nini nini nini, sijui hayataki nini, sijui anataka nini. Sasa nikasema mimi hapa siko hapa, yanatakiwa yatulizwe. Asema yanatakiwa yatulizwe. Usitaje jina la Yesu, yataondoka. Maana ndio kiti chao, sijui na nini. Nikasema mimi nikasema kama mnaruhusu tukemee waondoke, lakini hakuniambia ni watulize, hapana. Basi akasema kama nilivyo, mwache mwache mwache. Sasa hiyo ashatulia, yuko hapo chini, ashaamka, yani yuko sawa, anaufahamu. Nikamwacha. Nilitaka kusema nini? Nilitaka kusema kwamba kanisa linarudishwa kwenye utukufu huo, utukufu ambao hata kama ni sehemu yako ya kazi, mtu yeyote ambaye amekaa vibaya vibaya, utamuona kama alikuwa karibu yako anaanza kurudi nyuma, kwa sababu ule moto ulioko ndani yako ndio unaomfukuza na kumkimbiza.
Kwa hiyo katika mazingira utakao kuwepo huko kazini kwako, si kwenye biashara, utajikuta kwamba wakati mwingine inaweza ikakugharimu kwa sababu utajikuta kwenye maisha ya upweke. Mimi nimekuwa naishi maisha ya upweke sana, sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu hii ya utukufu. Sababu inafika mahali unajikuta kwamba hata ikiwa vipi, mwisho unajikuta unabaki peke yako, mwisho unajikuta unabaki peke yako, mwisho unajikuta unabaki peke yako. Kwa nini? Ni kwa sababu hii. Sasa kanisa, sasa sisemi kwamba kila mtu atakuwa hivyo, mimi nazungumzia kulingana na watu wa aina fulani fulani, kwamba kama ulikuwa unazungukwa na watu wa aina fulani wakati fulani, ikifika wakati huo sasa hiyo mamlaka ya Mungu imeumba upya ndani yako, utaona tu wanaanza kutawanyika kwa urafiki unaanza kukatika bila sababu. Hawakuaji, hawasemi kitu, lakini unashangaa wanaanza kukimbia moja moja. Mwisho wa kwisha ilikuwa ukitaka kwenda mahali mnaenda, lakini sasa ukitaka kwenda mahali hamwezi enda tena, inabidi unaenda peke yako na kadhalika. Sasa huo ndio utukufu ambao Mungu anataka kurejesha kanisa lake, lakini anarejesha kwa sababu kanisa linaishi kwenye anguko, na sasa linaondolewa pale kwenye anguko na kurudishwa katika pale mahali pa utukufu. Sasa inanitaka mimi kuweza kukubali, kuruhusu, ili niweze mtikisiko huo unapokuja kwangu niweze kuvuka na kuingia, nisiende na maji ya mtikisiko huo. Nikafika katikati nikajikuta siwezi, nikasombwa na mafuriko nikaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza ili tuweze kuwa alert, tuweze kupata utambuzi, kutambua yale ambayo yanayotupasa hata inapofika na kuona hali ya namna fulani, uweze kuelewa ni nini kinachoendelea katika maisha yako. Ndio maana nikasema juzi, nikasema jana, kila wakati tumekuwa tumezoea kila jambo baya linapotokea tunajua ni shetani. Nikasema badilisha mtazamo na mwelekeo wa ufahamu na kufikiri kwako ya kwamba kila kitu kinachotokea ni shetani. Kwa sababu ya hili analofanya Mungu sasa, mkono wake uko kazini. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unashindana na Mungu wakati yeye anafanya kazi ndani yako na ukajikuta unamzuilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa linatikiswa kwa sababu limekuwa linaishi kwenye uasi ama katika uasi kwa muda mrefu sana. Limekuwa likiishi katika uasi kwa muda mrefu sana. Limeishi kwenye uasi likiongozwa na shetani. Shetani amekuwa kiongozi mzuri sana wa kanisa kulielekeza na kulipeleka mahali ambapo ni kwenye njia isiyo sahihi. Sasa kwenye ile mamlaka ambayo Mungu anaitumia ya uumbaji, ni mamlaka ambayo anakwenda baada ya kumuumba mtu kwa upya, anakwenda kumweka. Si yeye alimweka mtu kwenye bustani, sio mtu alijipeleka, sio? Anaenda kumweka sasa, kumpanda mtu mahali anapotaka yeye akae, ili katika hiyo nafasi, katika hiyo eneo ambalo Bwana anaenda kulipanda, ndiko mahali ama ndio jinsi ambavyo ile mamlaka ya kiungu itakuwa na uwezo wa kufanya kazi kwake. Tunamwona Mungu alipompanda yule mtu, alipomweka kwenye bustani ya Edeni, alimpa mamlaka ya umiliki na uwezo wa kufanya na kutenda na kupeana majina, maana kila kitu yeye alikuwa juu ya kila kitu. Sasa hicho ndicho anachokwenda kufanya Mungu baada ya ule urefu wa kuendeshwa na adui shetani kwa kupitia hisia zetu. Ukisema kuendeshwa na shetani, wao wanaweza kusinielewe, lakini tunaendeshwa ama tumekuwa tukiendeshwa na shetani akitumia nafsi zetu, anatumia hisia zetu, anatumia fikra zetu, anatumia fahamu zetu, anatumia nia za mioyo yetu na kadhalika na kadhalika. Alafu tunajikuta kwamba tunaenda katika mkondo, tunatenda kwa jinsi isivyo, tunanena isivyotupasa, tunafanya iliyo tofauti. Kile tunachofanya kinakuwa kiko kinyume na Mungu, kwa sababu yuko anayeiongoza nafsi yako. Kwa hiyo anaiongoza na kuipeleka kwa namna yake yeye anavyotaka. Lakini sasa imekuwa ni ile vice versa, ambapo Mungu alimpanda yule mtu na alipomweka pale akampa kila kitu, mamlaka akampa ya umiliki na kadhalika.
Jina la kwamba nimeokoka. Kwa hiyo watu wanatamka tu kwamba nimeokoka, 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 lakini wamekalia kile kigoda cha anguko, wamekaa kwenye kile kigoda cha anguko, ambapo sasa Mungu anachokifanya sasa hivi kwa mamlaka hii ya uumbaji, anarudisha watu kwenye nafasi yake ya uumbaji, kwamba wanaondolewa ama tunaondolewa mahali tulipokaa kwenye hicho kigoda cha anguko, tunarudishwa kwenye uhuru wetu wa umiliki. Ile nguvu na mamlaka ambayo inayotakiwa ikae ndani yangu ili niweze kusimama na kutenda, hofu na mashaka ambayo zimetawala kanisa. Hakuna watu waoga kama kanisa la Kristo. Hofu na mashaka ambayo limetawala kanisa ama limetawala haitaonekana. Kwa nini? Kwa sababu hofu na mashaka haikai bustani ya Edeni, yaani haikai pale mahali ambapo Bwana ameipanga. Na kama Mungu ametumia mamlaka ya uumbaji, ameandaa, alikuwa ameshaandaa mahali pa kutuweka. Tatizo ni kwamba tangu alipoandaa kwenye nafasi hiyo, watu wamekataa kukaa. Sasa nafasi hiyo imekaa tangu Kristo Yesu ametoka pale msalabani, tangu amepaa ameenda zake, kanisa halitaki kukaa hapo mahali. Kwa hiyo by force tunarudishwa mahali hapo tukae, kwa sababu hapo ndiyo station yetu ya kuondokea kuelekea nao wapi? Kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Kristo Yesu alipokuwa amekuja duniani, akatuweka, akatukomboa, akatuweka kwenye nafasi ambayo hiyo ndio station ambayo anataka akirudi kuchukua kanisa anikute hapo. Lakini kwa sababu imeshindikana, na ndio maana inachelewa yeye kurudi kuja kuchukua, na tumesema ya kwamba haji mpaka aje akademonstrate ile power. Jana jioni nilisema habari haji, anataka akija aje akadhihirishe ile nguvu, uweza na mamlaka yake kwa kanisa lake kwanza. Sasa kanisa lenyewe liko wapi na halijakaa? Kanisa ndio bado linazunguka, bado linatafuta, bado sijui linafanyaje, bado sijui nini na mambo mengineo mengi, bado linashindwa. Mimi hata sijaelewa kwa kweli. Neema Mungu acha itutoshe. Wacha tu Bwana ashike na hiyo mamlaka yake aweze kutenda. Kwa hiyo tuna mahali tulipotakiwa tukae tukingojea basi letu la kutupeleka kutuingiza mbinguni. Wajamaa hawako hapo, hatuko hapo. Sasa ile basi litakuja limbebe nani? Kwa hiyo tunatakiwa kurudishwa hapo mahali, kwa sababu hicho ndio kituo chetu, hiyo ndio station yetu ambayo Kristo Yesu alikuja akatutengenezea mahali ambapo tutakaa. Nasema habari ya station ambayo ni katika ulimwengu wa roho. Usitafute station kama ya Kibaha, ni station ya ulimwengu wa roho, kwamba kuna mahali kanisa linatakiwa liwe limekaa, ambapo sasa tukitafuta kwenye ulimwengu wa roho hatuonekani hapo. Kwa hiyo hii kelele tunapiga hapa duniani ya kusema siku mimi nimeokoka, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, kama sionekani kwenye ile station ambayo nilitakiwa kuwa hapo, kelele zangu ni bure. Ninapiga kelele huko nje ambazo hazisaidii kitu chochote, lakini wacha niwe na kelele nikiwa kwenye station yangu. Ah, jamani, mimi niko hapa nangoja basi nakuja. Kila saa nachungulia, jamani, basi nakuja. Sijui mbele nakuja, lakini niko kwenye station. Wacha nipige kelele nitakaweza kupiga. Ndio jana nikasema jeuri yangu mimi Helena iko hapo, na jeuri ya kila mwamini inatakiwa ikae hapo. Lakini kanisa limepoteza jeuri kwa sababu haliko kwenye kituo kinachotakiwa kuwepo. Utaipata wapi jeuri hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Utapata wapi ile nguvu ya kusema? Unakosa nguvu kwa sababu ukiwa mahali